Huko ndiko unakoelekea. Kanisa la kweli litapita. Tuko kwenye ziki ndogo ndogo, tofauti cha ziki kuu na ziki. Ziko ziki kuu ambayo inakuja, matetemeko yatatokea ajabu. Nataka nikwambie kama ni Arusha, kuna matetemeko ya kutisha yatatokea. Yaani ardhi itakuwa upande, yaani itatengana. Dar es Salaam itajitenga pembeni kwa ajili ya tetemeko moja siku moja. Yaani kuna mabomu ya nyuklia yatatupwa sehemu moja, pale kamji kataharibiwa, katakuwa upande kwa ajili ya tetemeko. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati kanisa litakuwa limeondoka, na nataka nikwambie kama hutachukuliwa, kama hutajiandaa vizuri na kuacha uovu, wewe uliye ambaye bado unajiuliza uliza, unasema habari za wazungu, wazungu wanaponya mtu, wazungu wanambadilisha mtu kuacha dhambi. Nataka nikwambie kama bado unajiuliza vile, uko awali sana. Yesu ameketi, anawaita watu, njooni kwangu. Tangazo limetolewa, parapanda inalia. Paulo anasema kwamba kufumba na kufumbua, watu watakuwa makaburi yamefumbuka, kuwaacha waliokufa katika Kristo. Maanake kama ni vijana walio na sura nzuri, Yesu atawapokea na kuwalaki. Kama ni mabinti, kama ni wamama waliokuwa waombaji, Yesu atawapokea, watamlaki angani, hata shuka, atakuwa hewani. Maanake pawa na nguvu itakusaidia utakatifu na kiwezo wa Roho Mtakatifu. Yohana ile sura 16 mstari wa 3 wa 13 anasema kwamba na mtajiliwa na nguvu, nitakapoondoka kuna mashahidi anakuja ambaye atawatia kwenye kweli yote. Bwana tusaidie sana, atawaongoza. Hey, naomba upanga huu nisome. Upanga Luka ameketi na natoa mfano. Natoa mfano hapo vizuri. Pokea Yesu leo, muamini sasa. Wakati umekaribia. Yesu sauti yake ya kwanza alipoanza huduma akasema neno moja tu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuanza na sauti zingine, alikuwa ni nabii, alikuwa na nguvu za kusaidia watu, lakini alianza na sauti moja, akashughulika na uovu. Mtu anapomtoka uovu anakuwa mtu ambaye maskani ya Mungu inakaa pamoja naye. Mstari wa 18, nisikilize. Wakati wametembea sehemu mbalimbali, anafungua kinywa hapa, wanamruhusu, wanampa chuo cha nabii Isaya, wanampa chuo. Kipindi kile ilikuwa sio Biblia kama hivi, ilikuwa ni nini, ilikuwa wanahitaji, yaani ni kama carpet fulani, wakampa, akalivuta namna hii, akatafuta mahala palipoandikwa. Sikiliza limeandikwa maandiko yake, anasema hivi, kitabu cha Luka ile sura ya 14 mstari, ile sura ya 4, sorry, ule mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Sikiliza, hii habari ilikuwa ni ya kweli. Wakazani ya kwamba, wakazania ni manabii waliopita waliokuwa waongo. Walisema habari ya kupona watu lakini walishindwa. Walisema habari ya kutabiri watu lakini haikuwezekana. Walitabiri uongo, walisema uongo, lakini Yesu Kristo akawafahamisha kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yale mafuta yalikuwa ni kwa ajili nini? Kumsaidia.